Mkoa wa Dodoma kwa sababu ni jiji kubwa na makao makuu, nitajenga senta, nitajenga mabwawa makubwa ya kuogelea. Nchi yetu tajiri. Nimefika Zambia kuna bahari, lakini nimeona kuna mabwawa makubwa yamechimbwa na serikali, watu wanajiogelea tu. Yaani huko wanashindwa eti makao makuu ya nchi hata kwenda siku ya bichi hamna ya kuchimba. Mimi nitachimba bichi. Mbona vitu vinawezekana hivi? Maeneo yote ya Dodoma haya. Naenda huko wapi huko, naenda kuchibai huko wapi, natafuta eneo, mimi nachimba bichi kubwa kabisa. Yaani Mungu nyie awape nini? Ardhi mnayo, maji yapo, madini yapo, kilimo kinakubali. Hata mambo ya alizeti nitapandisha thamani alizeti. Nitaweka soko kubwa la makao makuu ya nchi. Soko kubwa la makao makuu ya nchi. Nitaweka soko la ukanda huu kwa sababu Dodoma ndio makao makuu ya nchi. Nitatafuta soko, nitaweka soko la kanda katika mkoa huu. Lile soko la kanda litakuwa linauza madini, wale wa China hamna kwenda huko porini. Soko litakuwa kubwa. Mtaa huu utaitwa mtaa wa madini, mtaa huu utaitwa mtaa wa alizeti, mtaa huu utaitwa mtaa wa mahindi, mtaa huu, yani wewe ukienda pale hata upotei. Uongo kweli? Na ukienda kule ukirudi unarudi na mpunga wako. Mambo ya kurudi na stakabadhi ghalani haya. Kwanza huyu wa stakabadhi ghalani huyu asubiri tu, labda mimi nisitwite. Lakini nikipita walianzisha mpango wa stakabadhi ghalani au wanachanga changa rushwa humu, hao ni lazima niwakusanye kwenye bwawa la mamba tu. Kama mnavyojua serikali yangu ni ya masaa 24. Ni serikali ya mchaka mchaka. Hawa jeshi la polisi mnaowaona hapa, hawa sina shida nao. Wameshazoea kufanya kazi masaa 24 hao. Sina wasiwasi nao. Tena nitawaboreshea mishahara yao, nitawadabo. Jeshi la polisi nitawadabo mishahara yao. Wanafanya kazi kubwa, wanasimama juani, mwingine amekaa kule fisadi kwenye kiti anazunguka tu. Mbolea feki imekuja huko bandarini, alafu nikuache. Yaani anayefanya kazi kubwa analipwa mshahara mdogo, wewe fisadi umekaa kule unaulizia mbolea feki imefika, tuwapige wana Dodoma. We! Yaani waziri wa kilimo, wewe ndio kazi yako. Leo niletee mbegu feki kwenye nchi yangu, ni lazima utaenda kuoga kwenye bwawa la mamba tu. Ni lazima. Duniani kote nchi inaendelea kwa sababu ya maheshimiano kwenye pesa za umma. Hizi sera mtazisikiliza nyingi za vyama vingi, bila uzalendo hakuna tutakachofanya. Na ndio maana mimi Ulaya wamenipigia simu kutoka Ujerumani, wakaniambia, Mheshimiwa Ngombale, mbona wewe vipaumbele vyako tunaona uzalendo tu. Cha kwanza uzalendo, cha pili uzalendo, cha tatu uzalendo. Nikawaambia nchi yetu inatawaliwa na mihimili mikubwa mitatu: bunge, mahakama na serikali. Vyote vinahitaji uzalendo. Uongo kweli? Muhimili wa serikali unahitaji uzalendo, wa mahakama unahitaji uzalendo. Uongo kweli? Wa bunge unahitaji uzalendo, unahitaji maheshimiano. Yaani mbunge baadaye uchukue changamoto huko unaenda kuruka sarakasi kwenye ukumbi wa bunge. Yaani mimi pale angeondoka na viboko mle ndani na asingeingia tena ndani ya bunge. Yaani wanaleta masiala kwenye maisha ya watu. Sisi chama chetu ni siasa na maisha ya watu. Hapa tunafanya siasa lakini maisha yanaendelea. Lakini ungekuta wenzetu wangekuwa wameshafunga barabara huko. Hakuna kupita mtu hapo. Sasa jamani, yaani siasa ni ya kwako wewe. Kwani wote tunapenda siasa jamani? Yaani unalazimisha watu wakusikilize wewe? Si wote mnaopenda siasa, uongo kweli? Sasa unaenda kuwafungia watu ujasiriamali, eti rais anapita, si waziri anapita. Tena hili nataka nilikomeshe. Yaani waziri mkuu yuko Manyoni, alafu leo mnawasimamisha watu hapa karibu masaa matatu. Watakaofanya hao wote nitawabeba kwenda kuwazaba vibao. Yaani kiongozi yuko Manyoni, mnawasimamisha Tanzania hawa. Pengine mtu anaenda hospitali anataka kufa, ambulance ipo inasimamishwa, eti waziri mkuu yuko Manyoni.
Masaa 8 mnasimama, 4 mnasimama. Yaani sio serikali ya kwangu mimi, sio serikali ya nani? Ya Chifu Sonda au ya Kingunge Ngombale Mwiru. Haiwezekani. Kiongozi yuko mbali huko, mnaanza kusimamisha watu. Hawana huruma hawa. Na ndiyo maana CCM, kwanza wenyewe wabunge wa CCM, madiwani wa CCM hawajui hata maana ya Chama cha Mapinduzi. Maana ya Chama cha Mapinduzi ni mabadiliko ya kilimo na fikra sahihi za mwenyekiti wao wa chama. Sasa wenzetu chama wamekiuza, misingi ya kina Mwalimu Nyerere wameivunja vunja yote. Misingi ile ya chama iliyoasisiwa na kina Mwalimu Nyerere, kina Mzee Kawawa wameiongoza vizuri, kina mzee wangu Kingunge, kina nani, kina nani, kina mzee Jakaya Kikwete waliisimamia misingi vizuri tu. Lakini sasa hivi watu walikotoka hata wajulikani. Kazi kumpaka mafuta rais tu kwenye mgongo wa chupa. Tunafanya hivi, tunafanya hivi, wakati wanaua misingi ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi sasa hivi kimebadilika. Si chama tena cha wananchi, ni chama cha mabepari, chama cha makabaila, chama cha wanyonyaji, chama cha makabaila. Na ndiyo maana ananyonya mpaka pesa za maiti. Yaani wamefeli kabisa. Yaani miradi yote, madini yote yamejaa. Leo mnaenda kumnyonya mwananchi wangu mdogo mdogo. Eti jembe alime yeye mwenyewe, halafu unaenda na kitambi chako unaenda kukata ushuru. Huo ushuru utaenda kuwakatia mamba ndani ya ikulu yangu. Yaani alime mwenyewe mwaka mzima kwa jembe la mkono. Leo wewe ukate ushuru mwekee geti. Yaani hilo geti lako utaenda kuwafungia mamba huko ikulu. Hayo ndio maheshimiano. Dodoma safi. Ndugu zangu, aheri ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunisikilizeni nyinyi, kwa kunipokea vizuri. Ifikapo tarehe 29 tushirikiane. Nchi yetu ni ya amani, hakuna maandamano ya aina yoyote yatakayoendelea. Mimi nawatoa hofu. Kwanza mimi wafuasi wangu hawahitaji hata maandamano. Wataandamana nini wakati mimi nimeshashinda? Sasa hivi ninatafuta tu 5%. Nina 75 nilikotoka tayari. Hawa hawahitaji hata maandamano. Wanaandamana wenyewe tu kwa wasiwasi wao. Maandamano, maandamano. Kwa hiyo nyewe nendeni kapigeni kula, hakuna maandamano yoyote yale. Mimi nawalizisha, jitokezeni kwa wingi. Usipoenda kula yako moja itanikosesha mimi Chifu Sonda kuwa rais. Nendeni, amani imeimarika na amani ambayo imeasisiwa na wazee wetu kina Mwalimu Nyerere na wazee wenzake. Na waombeni sana, chonde chonde, nendeni tarehe 29 kwa wingi, kapigeni kura, hakuna uvunjifu wote wa amani, kwa sababu mimi rais wenu niko tayari, nitawabeba miaka 5 itakayokuja. Mungu ibariki Dodoma, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza kwa muda mrefu.
Mgombea urais Kingunge Ngombale Mwiru, tunamwombea